Kweli tunapaswa kuangalia mazingira kuelekea kwenye mchezo unakuja wa nusu fainali, lakini pia hatuwezi tukageuza wachezaji juu ya kugeuza. Tunapashwa kugeuza wachezaji, timu ibakie iko balanced, timu ibakie ni ile timu yenye inaweza kukupatia performance, sio kusema sasa unatoa wachezaji 8 unatia wengine 8 afu timu inaenda haichezi vizuri. Tunapaswa kucheza na hivyo vitu vyote, uchovu, kadi, lakini tubakize timu yenye iko competitive, timu yenye inakupatia performance nzuri na timu yenye inaenda uwanjani na ina ushindani.
Ce qui est important de savoir aux fans, c'est qu'on ne va pas sacrifier les 3 points pour les demi-finales. C'est ça qui est le message que je voulais passer à ce niveau-là. Nous sommes obligés de remanier, etc. Mais on ne va jamais sacrifier les 3 points de ces matchs pour la demi-finale.
Kitu kikubwa chenye watu tunataka waelewe, hatuwezi na hatuto ruhusu kitu chochote chenye kesho kinaweza kutuadhibu asetu aseni juu tunasubiri mchezo wa nusu fainali. Hapana, sisi nguvu yetu, akili yetu yote iko kwenye mchezo wa kesho, tutafute hizo pointi tatu. Ni kweli tunapashwa kuangalia wachezaji huyu ana mazingira gani nini, lakini nguvu zote zinapaswa kuwa kwa ule mchezo. Hatutafanya kitu ase acha tuweke hao wachezaji ase tuwasubiri nusu fainali. Hapana, wachezaji wote wenye tunaamini kama wanaweza kutusaidia kupata hizo pointi tatu za kesho tutawachezesha.
N'oublions pas que c'était le club qui représentait la Tanzanie dans le championnat de la CAF. Si c'était des problèmes financiers, ils ont raté les voyages, hein, ils seront peut-être allés plus loin. Sachant Biashara, elle a battu cette équipe de Al Ahly Libye avec 2 buts à 0. Al Ahly Libye, elle a joué la demi-finale contre Orlando Pirates. Il faut respecter Biashara. C'est un club historique en Tanzanie. Hein? Donc si nous, on respecte Biashara comme on respecte toutes les équipes de la Tanzanie, on va continuer à jouer pour défendre notre, pour se battre pour notre championnat, espérant que ça sera de 3 points. Si ce n'est pas le cas, on va continuer à se battre jusqu'au bout.
Kitu kikubwa chenye tunapaswa sisi kama benchi la ufundi hatuwezi tukaingia uwanjani na matokeo mfukoni tukasema tunaenda kutafuta pointi tatu zenyewe zitatufanya tuwe bingwa. Hapana, tujue kama tunaenda kucheza na timu yenyewe wakati ligi inaanza ilikuwa ina represent Tanzania kwenye CAF Confederation. Imevuka mechi ya kwanza ikaenda mechi ya pili ya Confederation, ikacheza na Al Ahly Tripoli uwanja wa Mkapa goli 2-0 na football moja iko nzuri sana. Hapangetokea matatizo yenye yametokea juu wasiende kucheza mechi ya marudio, tunaamini kama yale angekuwa yangine. Ile timu yenye wamefunga ya Libya imecheza nusu fainali na Orlando Pirates na kidogo ifike kwenye fainali juu imefunga mechi ya marudio goli 1-0, ingefunga ingine goli moja ilikuwa inaenda fainali. Sasa kitu kikubwa sisi chenye tunaongeaga na wachezaji wetu na njoo kitu chenye hata mashabiki wetu tunawaambia, hakuna mechi rahisi, hakuna mechi ya kwenda kuogota pointi tatu. Tunaenda kucheza na timu ngumu. Ni kweli iko kwenye hali ngumu ukiangalia msimamo wa ligi, lakini tunaamini kama ile pale fasi penye wako hapa reflect quality yenye wanayo, jua na quality kubwa. Hata mechi tumecheza mechi ya awali pale Mkapa, kwa mechi ngumu ametutangulia, tukasawazisha, tukafunga goli la pili, bado kama dakika 12 13 mechi imalizike. Sasa ni timu yenye tunakamata kwa tahadhari kubwa. Kesho tunaenda kutafuta hizo pointi tatu. Kama ikitokea tukizipata, tunataka kwanza performance nzuri. Ikitokea tukipata hizo pointi tatu, tukitoka bingwa sawa. Kama hatukutoka bingwa, tunaendelea na mechi zote kama finali. Kama kesho hatujapata hizo pointi tatu, Kuna zingine mechi zenye zinabaki tunaenda kama fainali, lakini kitu kikubwa tunamheshimu mtu mwenye tunaenda kucheza naye kesho, sio mtu mwenye tunaenda kufanyia eko pari wala kufanyia eko sherehe. Hapana, mchezo mwenye utakuwa dakika 90 za wanaume. Sasa hiyo ni nguvu yenye tunapaswa kutumia.
Kuja kutoka timu kubwa wewe mechi kubwa kucheza. Sasa hiyo hali inakuwa sio pressure, Chibata hana, hawezi kucheza, wenye wapo, wengine watacheza na imani mechi itakuwa nzuri kwetu.
Pengine ungetamani nini sasa kwenye hicho ambacho umekizungumza? Unatamani kama timu zingekuwa zinawaruhusu vijana kama hao wangekuja kupata uzoefu wacheze mechi kubwa.
Ni kweli kama timu ingekuwa inamruhusu kijana wake kucheza, ina maana kama umemtoa kwa mkopo ili awe vizuri huko, kesho warudi. Ila ukitazama mfumo huo unaona kama akienda kwa mkopo hatarajiwi kurudi kwenye timu yake. Hawezi kurudi. Atarudi aje timu inahitaji kwenda mfano kimataifa, huyu mchezaji hana experience ya mechi kubwa. Ina maana usikumtumia. Sasa huyo mfumo kama viongozi wangeuacha. Ni mfumo wa kizamani. Hata Uingereza leo wana hayo mambo wameruhusu. Unatoka kwa mkopo, mechi yako unacheza. Kama mfano mwepesi, kuna Barcelona walimtoa kwa mkopo nani Coutinho. Alipokwenda Bayern anacheza mechi yao waliwafunga. Walitamani arudi nyumbani. Sasa mwache mtu acheze ili utizame kiwango chake arudi nyumbani. Sasa unapomtoa kwa mkopo anakwenda sehemu mechi yako acheze. Huyu mtu hawezi kurudi kwako. Haukuona ubora wake. Na imani kama viongozi wa Yanga hawezi kuona salama mechi za biashara kwenye TV. Ila inakuwa kama Chibata angecheza mechi ya Yanga, ilikuwa ni mechi Chibata kuonekana kama mtoto wao. Sasa huwezi kumuona mtoto wako anacheza. Sasa umemtoa kwa mkopo, ni bora wamwache acheze au wamruhusu nenda moja kwa moja ili mtu ajijue kesho naye awe vizuri. Sasa viongozi waache hiyo hali ya hivyo. Unapomtoa kijana mwache, mruhusu acheze mechi yako ili uone kiwango chake kinafikia.
Ulikuwa unatamani kucheza dhidi ya Yanga, timu yako ya zamani, lakini kutokucheza kwako pengine inakuathiri kiasi gani?
Inaniathiri kwa sababu ile ni timu ambayo mwenyewe nataka kwa sababu mimi umenitoa kwa mkopo. Lazima nicheze nao ili mradi wanione kwamba kijana wao nimeimprove au bado niko pale pale. Kwa hiyo naathirika kwa upande fulani.
Lakini unatamani sana kesho ungetamani ucheze.
Iko wazi.